Kilichotokea hiyo siku ya Jumamosi ni hiki ambacho tulikiona kwenye vyombo vya habari kwamba alikuwa anatafutwa na polisi, na mimi nilikuja kusikia pale gari limekamatwa, lakini yeye haonekani, ambayo inaonekana kwamba yeye aliposhuka aliondoka kwa njia nyingine tofauti, hakuondoka na gari lake. Kwa hiyo sisi kama chama kwa kweli hatukuwa tumefikia mahali pa kufikiri kwamba hayupo au haonekani, kwa sababu Kahama Geita sio mbali na jimboni kwake, vikao vya bunge vimekaribia. Kwa hiyo na taarifa zilizokuwa zinapatikana zilikuwa zinasema yupo na alikuwepo Kahama. Kwa hiyo kwa sababu taarifa rasmi haijatolewa na yeye mwenyewe ama na mtu mwingine yeyote, kwa sababu dereva ndiye alibaki na gari na dereva amerudi na gari da. Na leo asubuhi nimesikiliza mahojiano ya dereva na waandishi nafikiri, akiulizwa kwamba kiongozi yuko wapi. Haikuonyesha dalili kwamba hayupo. Kwa ni ninyi ndio mmenizindua kama kusema hivyo kwamba mbona haonekani. Sisi tulikuwa hatujafikia kiwango hicho. Lakini hata hivyo, kwa sababu mimi nimekuwa kazini hapa, nimekamatwa na ratiba ya hapa, ninaanza asubuhi namaliza jioni sana, sijapata muda sana wa kuongea na watu. Kwa hiyo mliponipigia nilijaribu kuongea na wawili watatu, na kila mtu alikuwa mwingine kwenye mkutano, mwingine akasema yuko mahali kuna kelele, sikupata jibu halisi kamili. Kwa hiyo ni jioni hii sasa nikitoka ndio nianze kuwapigia wenzangu kujua kabisa kwamba ni jambo la namna ile ama ni hali tofauti. Nadhani hivyo ndio naweza nikasema.
Wakati huo huo, mwenyekiti huyo wa ACT Wazalendo amejaribu kufafanua juu ya hali ya kisiasa iliyopo hapa nchini.
Mimi nafikiri kuna mawasiliano ya fulani yamekatika. Hakuna mawasiliano mazuri kati ya vyama vya siasa na kati ya uongozi na vyama vya siasa. Tunahitaji kuvunja hicho kitu, kwa sababu kama wote tupo kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Tanzania, ni lazima tuwasiliane na ni lazima mambo fulani ya msingi ya kawaida yaeleweke. Kwa hiyo kwa mfano, kama tumefanya kampeni zetu wote sawa, tumepewa ulinzi sawa, tumeshiriki sawa, wapiga kura wamekwenda kupiga kura sawa mpaka wamemaliza. Baada ya hapo tu ndio hii hali ya kuonekana kwamba sasa kuna ufa tena inaweza kuleta picha sio nzuri sana kitaifa. Na pia sisi kama viongozi wa kisiasa tunaongozwa sana na mawasiliano. Ni mawasiliano tu. Kuwe na mawasiliano mazuri kati ya vyama vya upinzani na chama kinachoongoza nchi, na chama kinachoongoza ndio kishike hiyo hatamu hasa ya kutangulia utaratibu wa kuhakikisha kwamba vyama vinazungumzana. Tuna baraza letu, tumekutana kwenye baraza, tumechagua mwenyekiti majuzi. Kwa hiyo kuna chombo, kuna ofisi ya msajili, kuna tume ya uchaguzi kwa masuala ya uchaguzi, alafu kuna TCD kwa upande wa pili, upande wa tatu. Viko vyombo vitatu vikubwa ambavyo vinatukutanisha pamoja. Sidhani kama vyote vitatu pamoja kutashindikana jambo.
Anna Mghwira, mwenyekiti wa ACT Wazalendo.